Tunaendelea na mtihani wetu wa mock darasa la 4. Unapofanya mtihani lazima uwe makini kusoma maelekezo ya maswali yanasemaje ili usije kuchanganya. Kwa nini wengine wanapata maksi ndogo, wengine wanapata maksi kubwa? Ni umakini katika ufanyaji wa maswali. Maswali yetu tunaendelea na mfululizo wa maswali. Swali letu lile la kwanza ni kipengele cha 4 linasema hivi: andika namba ifuatayo kirefu. Andika namba ifuatayo kirefu. Andika namba ifuatayo kinini? Kirefu. Hii ni namba tunasema ni 9 5 3 6. Hii ni 9536. Kirefu chake tunaanza 9536. Kwa nini 9000? Maanake thamani ya hapa ni 9000. Ni elfu ngapi? Ni 9000. Unaweza kutumia jumlisha au neno na. Na 500, maana yake thamani ya mia, hapa ni mamia. Kwa hiyo na mia ngapi? 500 na ki makumi. Hii 36, 30 itakuwa ni ngapi? Ni 30. Alafu na ngapi? 6. 6 inakaa pekee yake. Hii hapa nimeandika kwa kirefu. Hapa nimeandika kwa kirefu, kwa jibu lake itakiwa liwe hivi. Swali linalofuata ni hili hapa. Swali namba 2 linasema andika namba inayofuata. Andika namba inayofuata. Sasa unapojibu swali linalohusiana na habari za namba inayofuata lazima uwe makini. Kwa sababu gani? Wanaweza kukupangilia namba hizo, namba wamezitoa au wamezijumlisha au wamezizidisha au wamezigawanya. Tuangalie namba mfuatano wa namba zetu hapa umekaaje? 1 3 5 7. 1 3 5 7. Je, walifanya nini kupata hizi namba? Tunaona kabisa hapa kuna kitu alijumlisha, kama zinaongezeka hapa alijumlisha. 1 ukijumlisha 2 unapata 3. 3 ukiongeza 2 unapata 5. 5 ukiongeza 2 unapata 7. 7 ukiongeza 2 unapata ngapi? 9. Kwa hiyo jibu letu ni ngapi? Ni 9. Ndiyo namba inayofuata. Tunakuja swali la pili, kipengele cha pili kwenye mtihani wetu wa moko huu. Tunafanya ili uweze kujua mtoto wa darasa la 4 tunafanyaje. Panga namba zifuatazo kuanzia ndogo hadi kubwa. Panga namba zifuatazo kuanzia ndogo hadi kubwa. Unapangeje hizi namba? Namba ndogo hadi kubwa. Namba ndogo kuliko zote hapa ni ngapi? Tunaanza na 3. Tatu. Inayofuata itafuata 4. Ndio ndogo. Inayofuata kwa udogo itafuata 10. Inayofuata kwenda kwenye inayofuata hapa, oh, kumbe kuna 7 hapa, samahani. Badala ya 10 kuna hii 7. Ndio makini unahitajika hapo. 7 inayofuata ngapi? 10. Kwenye 10 inayofuata ngapi? 12. Kwenye 12 inayofuata ngapi? 16. Na mwisho itakuwa ni ngapi? 20 ndio kubwa kuliko 20 ndio kubwa kuliko zote. Kwa hili ndio jibu letu. Basi usikose kusubscribe hii channel ili upate video inayofuata tena. Karibu sana.